Niko na fundi Anastasia hapa, anaweza akawa na mawili matatu ya kumshauri binti yeye amewezaje kuishi bila mahusiano, lakini pia kuishi bila buzi, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao binti aamini kwamba kuishi mwenyewe hivi hivi, anakwambia we nawezaje?
Ndio. Mm. Ah, ni kweli. Mhm.
Yaani kijana amejileta mwenyewe ni mwache.
Ni kweli.
Yaani akijileta lazima akiingia kwenye 18 zangu. Mi sina mengi, si watafuti tafuti, ila akiingia kwenye 18 zangu, akijiingiza lazima ajue mi nani.
Ni kweli. Ye mwenyewe napita naye.
Asinichezee mimi mtoto wa Kihaya, si mtoto wa Kichaga, si mtoto wa Kinyakyusa, vyovyote ambavyo wanasema.
Kwa kweli. Maneno ni mengi sana.
Sasa niko na mtumishi wa Mungu hapa, nadhani yeye mwenyewe anaweza kazungumza amewezaje kuishi mwenyewe bila buzi na anamsaidiaje binti mwingine au mwanamke mwingine au mtu mwingine yeyote ambaye haamini kuishi bila kuwa tegemezi kwa mtu mwingine.
Ndio.
Karibu mtumishi.
Asante sana Dasifa. Kwanza kabla sijaenda mbali sana, unajua kuna kile kitabu kimetoka kidogo, lakini kinaelezea kwamba mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Mithali 31 ukianzia mstari wa 10 pale kushuka pote anazungumzia mambo ya mwanamke.
Mhm.
Hapo hiyo Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 nasema mke mwema nani awezaye kumuona?
Ehe.
Yaani kumbe wanawake ni wengi.
Ni wengi sana.
Ila sasa mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Ni nani anayeweza? Mm.
Endelea mama.
Sasa mimi kuna kipengele hapo kanakosema kwamba mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Si atakayekuwa na wanaume wengi. Yaani ni kweli.
Si atakayeweza kujilemba lemba, ila amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ah, hapana. Ndiye atakayesifiwa.
Ndiyo.
Anaweza akaonekana mshamba lakini ndiye atakayesifiwa.
Ndiyo.
Unajua kuna wakati haya mavazi ambayo sisi tunavaa kwa kujistiri, kuna watu ni kweli wale mabinti siwezi mimi.
Mama. Limeshuka lenyewe kubwa.
Yaani cheki kumgauni siwezi kabisa. Lakini ukiangalia vijana wengi asilimia kubwa, na sivyo mimi niseme ni vijana wangapi wanaokufuata kwa haya mavazi wanao, tunakuomba wakulie wakufanya nini, dada tafadhali badilisha mawazo yako, unasemaje ni wa Bwana milele.
Mama. Yani unajua mimi, yani mimi mwingine najua labda sijui utadanganyika kwa mali zake.
Eh. Ehe.
Yani mimi hapa kule Usukumani kwetu sijui wapi Uchagani na mifugo.
Eh. Eh. Eh.
Alafu hapa mjini gari ya kutembelea lipo.
Ehe.
Yaani sasa unajiuliza Mungu wangu.
Anaweza kuambia mipango yake.
Akwambia mipango mikakati.
Mm, mm.
Ila asante Mungu, mtu namna hiyo simpi nafasi sana kwa sababu najua mimi nimetafuta au nimetaka niwe hivi kwa ajili ya Bwana.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kama ambavyo kuna mabinti wengi wanacheza chezewa, basi mimi nimetaka mwili wangu uwe kwa ajili ya Bwana.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Akiwepo mtu anataka kujijua kwamba anataka kujua, yani anajiuliza sana, anatamani ajue binti aliyokoka anatakiwa kuwaje, anatakiwa aishije ishije, basi akiniona mimi ajue kuweza, ajue kwamba kuna binti unaweza ukaokoka na ukaweza kabisa ukiwa kwenye dunia hii.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ieleweke kwamba maandiko yamesema kabisa kwamba wapo wanawake wengi wanaojipamba, wanaojilemba, ila mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Mm. Eh, eh. Atakayesifiwa.
Na hii sio kuwasaidia tu mabinti na vijana, wapo wanaoolewa.
Ah, ni kweli. Eh, eh.
Nakuta kijana anaolewa na mama mtu mzima kwa sababu hali ngumu, anaolewa na mama mjane, anajua maisha magumu hapo, kwani nikiishi na huyu mama mjane atanilisha, atanitunza, atanivalisha.
Kwa kweli inasikitisha. Inasikitisha sana. Atanilisha.
Sasa jamani, hayo maisha sijipendwa jamani.
Yaani ni jinsi gani binti au kijana unaweza ukaishi bila kuwa tegemezi. Ndio kama hivyo Dasifa amesema kwamba kuna wanaume wapo ambao wanaolewa na wamama watu wazima.
Amen. Wapo.
Lakini unawezaje, uwezekano upo wa kwamba mtu ukaishi, binti iwe kijana, ukaishi ukafanya kazi zako, ukaendesha maisha yako.
Yaani kwanza mwili ukawa umetulia.
Cha kwanza, jambo la kwanza,
Mwili umetulia. Yaani jambo la kwanza na la muhimu sana, mwili wako kwanza utulie. Kama mwili usipotulia, unamwona huyu anakushtua, unamwona huyu anakulipua moyo, unamwona huyu unalala naye usiku kucha, unamwona huyu unamvua nguo, unamwona.
utulie, yani kuwaza mawazo ya zinaa, mawazo ya ndio, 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 ndio.
Hayo mawazo hayo.
Jamani, kwanza jambo la kwanza nianze na hivi kwamba jambo la kwanza mwili kutulia, yani binti au kijana kuishi bila kuwa na mahusiano na mwili wako ukawa vizuri kabisa, au na ndio za haupo, haupo kujibaraguza baraguza haupo.
Ngoja tumshukuru Mungu aliyetusaidia. Ndiyo. Umetulia, hauna njia mbadala. Kwenye punyeto hauko, kwenye kujichua huko hauko, kwenye kujipapasa papasa unakuta usiku haupo. Uko hivi hivi wewe ulivyo na Mungu wako na mwili wako umetulia, uwezekano uko mkubwa sana kama ambavyo sisi tumeweza.
Yani uwezekano upo, uwezekano upo mkubwa sana. Ndio. Lakini njia gani ambazo zimetumika mpaka mimi au Dasifa tukawa na hali hizi ambazo tuko nazo sasa? Ni kweli mimi naweza nikasema kwamba sijapiga hatua kubwa, lakini kwa hii hali nilionayo, kwa kweli nikimwona kama binti mwingine na hali hii ndogo nilionayo, mimi moyo wangu utafurahi sana.
Amen. Ndiyo. Sahihi sana.
Jambo ambalo limenisaidia mimi ni maombi, ibada, kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na nimewekewa mfumo.
Yaani ukiwa kwenye maombi unaomba. Ukitoka kwenye maombi unakuja kwenye kazi.
Unaomba.
Ukitoka kwenye kazi hauna muda wa kwenda, hey shosti niambie.
Jana
Amenizingua yule kaka, nikimkuta ni huo muda haupo. Yaani ukimaliza kazi zako, umeenda ibadani, kutoka ibadani umechoka, mwili umechoka, umelala, umeamka asubuhi, hivyo kazi inaendelea.
ndio
Anayekufuata akitaka mzungumze au anataka ajue unaishije wewe ili na yeye aweze kuishi kama unavyoishi. Sio anayekuja kusema yani wewe mimi nakushangaa unajifanya nini? Sina muda wa kusikiliza, yani muda upati kwa sababu mimi wewe unaendelea unavyoishi umeona faida.
Ndio.
Na mimi nakomana hivi na vitu sababu nimeona faida.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, sahihi sana. Lakini niendelee kusema kwamba kwa kawaida tu ni maeneo matatu ambayo huwa napatikana mimi au Dasifa napatikana. Nyumbani ni kidogo sana. Kazini, kanisani.
Ndio.
Hicho kitu kimenisaidia sana watu wa Mungu.
Amen.
Sana kupita maelezo. Lakini jambo lingine ni kuzikomalia sana kazi. Yaani kazi unafanya, baba anasemaga karuni konyoka.
Yani
unafanya kazi kama yani kama hutafanya tena kesho.
Ndiyo.
Unafanya kazi kama leo tu
konyoka inamaanisha
yani mguu
kuvunjika. Yani kama wale wacheza mpira wanavyokuaga yuko tayari avunjike mguu ila timu yake ishinde. Basi ndio hicho kwamba uwe tayari kuteseka, kuumia, kuumiza mwili wako ila kazi yako uifikishe mwisho na usiwe tegemezi kwa watu wengine.
Kabisa kabisa. Na ndio lengo la kufanya kazi kwa bidii sana. Lengo kabisa ni kwamba usiwe tegemezi kwa watu wengine. Mfano, utakapoona mtu fulani amevaa gauni fulani, wewe usianze kusema yani ningekuwa na mimi na hela shilingi ngapi ile hilo gauni? Usiniambie umenunua wapi?
Na kwanza pia ibada zinatupa uwezo wa kutosheka na kile kitu ulichonacho.
Ni kabisa. Ni kweli kabisa.
Unatosheka na kile kitu ulichonacho. Kama ni nguo unanunua kwa sababu inahitajika, sio kwa sababu kuna fulani umeona amevaa.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo ukisha kuwa na magauni yako makubwa haya ambayo ukivaa wala Mawili matatu Yaani unajua tu haya yananitosha.
mawili matatu. yanatosha. Yanatosha kabisa.
Na hata akija kijana sema yani wewe dada, yani mimi sini se.
Kisi akili. Mfano mimi naweza nikaongelea Dasifa ya magauni. Tumeshona ni muda sana.
Ndio.
Lakini mpaka leo ukiliangalia kwa sababu sio kwamba naona
kwa sababu ushona kwa mashindano unashona kwa sababu inakutosha wewe.
Na
basi unaona siku zinasogea ni shida
yani mpaka leo ni jipya. Ila lina siku zimeenda.
Sasa niambie zile siku za nyuma zile, rudi nyuma. Uone kama ulikuwa ukivaa nguo kwanza ukienda kanisa unajiuliza hivi leo nitoke na nguo gani?
Ndio.
Hivi yule kaka atanionaje? Pale napopita kuna vijana wananiangalia sana pale. Watanionaje? Alafu najua mi binti. Alafu sasa kwa bahati mbaya tulikuwa na maumbile mabaya.
Ya kutisha kama nguruwe.
Tulikuwa na maumbile mabaya ila kwenye fashion tumo.
Tumo.
Mdomo wa kuku umo.
Nguva tako. Off shoulder.
Mkenyonga upo.
Off shoulder. Umu mmesinzia umu kwenye mabega, lakini unapovaa nguo iliyokata umu. Huku mgongoni kumejaa upele, lakini unataka nguo iliyokata mwili. Aisee.
Niongee hata neno ambalo kidogo ni kama neno star. Nakuta binti au mwanamke au mtu amevaa sketi 3000. Na ameweka mpasuo mpaka mgongoni
ionekane.
Alafu ambaye amevaa pengine 6,000, 7,000, 10,000 iko amejistiri tu. Sasa unasema hii dunia hii, sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tumetoka huko.
Ndio.
Yaani kwa ukivaa nguo unatamani kwamba yani
na mimi ndio nilikuwa nikikosa nguo mpya. Sasa nakosa raha. Yaani nakosa cheki ananiona tena nimerudia. Maana tulikuwa kuna vijana kabisa umewafingia kwamba huyu piga huwa garagaza. Yaani lazima Milele.
huyu ni wangu. Na kwenye ndoto nakuta anakuja kabisa. Sasa yani kaka hapa nisipolewa naye mimi. Kumbe nimekuja kujua hata maana ya ndoto. Kuta, mimi Mungu akaniotesha, akaniambia eti Dasifa, nimeota ndoto, kuna kaka mmoja akanifuata eti akawa ananifuata eti ni kama tukaona hiyo ndoto inamaanisha nini? Kumbe unakuta mtu umemfikiria,
umemfikiria sana, ni kweli.
Umeamka uko naye, unatembea, unamuona, ukinywa maji unahisi kama upo kwenye glass, afu kimoto useme Mungu ameniambia.
Kwani
hakuna cha Mungu kusema, ni vile ambavyo akili imechafuka, unamwaza mtu, Na ndio maana asante Mungu tumekutana tukiwa na historia za kufanana.
ni kweli kabisa.
Mimi sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi, na huyu ndugu yangu naye hajakuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini akili zilichafuka. Hatari. Kuna msukuma mmoja anasema hatari, ogopa. Akili zilichafuka kiwango. Yaani maneno mengine shetani tutadhalilisha jamani. Ukipita ukimkuta kwenye gari kuna binti amekaa hivi na mpenzi wake wanakula chips.
Yaani wewe tayari mawazo mshapeleka mbali.
Yaani baby, ukuta wewe hatari umevurugana sema moyo. Yaani unajiona wewe mnyonge ambaye huna baby wa kumshika.
yaani Uko nyuma
unakuta anakula chips kavu. Unakula chips mayai.
Wewe unajiona yani unatamani ule chikavu hivyo hivyo wanavyokula wao.
Ila naye awepo.
Awepo ambaye atakushika.
Unajua.
Hapana. Yeye anasema Mungu.
Ni mateso makubwa
sana. Toka huko njoo sasa. Akili imechafuka, ukuta ukipita tu mtaani umekuta mbwa wanapandana, umepita mahali kuku, bata. Yeye unakuta wewe tayari akili imechafuka kwamba
imechanganyikiwa kabisa.
Akili ukifikiria kama nije kuolewa kinachokuwa cha ziada kwamba hivi mtu hivi kuna kuwaga na ziada gani? Hivi ukiwa na mpenzi inakuwaje?
Ndio.
Sasa Mungu wa ajabu. Mimi ambapo ilifika akili kusema kwamba nikiwa nimpate mpenzi hata huyu dada nilikuwa kama nikasema hapana, nilipofika hapa yani inatosha tu. Nilipofika hapa niwe naye huyu tu nijue inakuwaje ukiwa na mpenzi, yani ukiwa na mwanaume, yani hivi kuna kuwa nini cha ziada?
kipi Kinachoongezeka? Ndio.
Namshukuru Mungu katika wakati huo ambao nilikuwa napita huku kijana wanioni napita pita huku. Ndio wakati huo nikaangukia kwenye imani ambayo ikanifundisha namna gani unaweza kaishi bila mahusiano, namna gani binti unaweza kaishi wewe kama wewe, na pia mwili wako ukiwa umetulia. Mimi saizi mwili wangu umetulia.
Acha kabisa.
Nikilala nalala usingizi. Hakuna kijana ni vurugu, nakuta ukienda Mwanjelwa umerudi na wewe, ukienda Kabo, ukisafiri, ukienda Moshi, ukienda Mwanza, ukienda wapi, ukienda Kagera, ukienda yani
Pita mtandaoni, umeangalia movie wa China. Umeangalia movie wa China, hawako Tanzania, au ni China sehemu gani? Basi ukiona kijana yule angalia cheki alivyo handsome.
Unaweza kuwa sema kama huyu. Kama huyu.
Umesikia jina unamuita Sion. Basi ni kulala Sion yule bwana.
Na kwa bahati mbaya saizi mitandao imeharibika, imefika mbali. Watu wanafanya upumbavu kwa njia pia ya mitandao.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mtu nitumie picha za uchi, si nini.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa tunamshukuru Mungu, simu kubwa tunazo, lakini tunazitumia sisi kwa ajili ya kuwasaidia. Kama kuna mtu anaweza kutumia mitandao, mama, kama kuna mtu anaweza kutumia mitandao kuharibu watu, na sisi pia tunaamini kutumia mitandao
Za ubora. Ya ubora sana.
Nashukuru. Kama kuna mtu anaweza kutumia mitandao kuharibu watu akili, lakini na sisi tunaamini kwamba kunaweza kutumia mitandao kuwasaidia watu wajue kuishi bila buzi inawezekana. Alafu kuishi yani bila buzi kwa namna mbili, ili upate chakula kulishi ya kutunze ya kuvalishe, lakini pia ili Uzini naye atulize ule mwili wako, yani unaona kwamba wewe uwezi na shetani alivyo, kwa bahati mbaya akupi mmoja akatosheka.
Uzini naye.
Unamwona unasema yani huyu
Ukimpata yule.
Huyu hajakutosheleza. Ukimpata yule, ukija kuamini mabinti mtakuwa mashahidi au wanawake au mwanamke, kabla ya kuolewa ulikuwa unasema kwamba kija kuolewa nitaolewa na mwanaume fulani kwa hivi na hivi na hivi. Baadaye ukampata uliyempata ukaolewa naye. Baada ya kuolewa naye Huyu hapana, huyu angekuwa yule kwanza, huyu hakuwa na upendo, hakuwa na upendo wa dhati.
ukaanza kuona wengine. Kabisa.
Alichumbia wiki mbili tu nikamkubali yule, alichumbia miaka 3 ananitafuta, ningemkubali yule.
Shetani.
Kwa hiyo ukitafuta simu ukipata pengine ni simu ya kawaida, pengine umepata ni F1 pengine, sema mimi nikipata touch tu, yani hata kama nipige tu picha Ukipata hapana, ningepata Samsung.
F2.
Umepata Samsung A30, sema A30 hapana, A90. Umepata 90, nipate iPhone bwana, iPhone 2 nitatosheka. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu hautosheki.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Bwana asipojenga nyumba aijengae aifanya kazi bure. 127 Zaburi imeandika hivi. Bwana asipoilinda mji, asipolinda nyumba, asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Kwa hiyo Mungu asipokupendezesha, Mungu asipotosheza mwili wako, hakuna kitu utapamba au utajiweka kitatosha. Hakuna nguo itakukaa, hakuna mpenzi sweet baby honey sweet, hakuna atakayetosha ila Mungu anatosheleza.
Ni kweli kabisa.
Karibu uweze kumalizia mama.
Kwa kweli mimi niseme tu kwamba kwa yote utakayeyazingatia haya tuliyoyasema, mimi yani nakwambia 100% utasaidika.
Ndio.
Ni wewe tu kuamua. Unajua kitu kikubwa Dasifa ni maamuzi.
Kweli kabisa.
Ni maamuzi tu ile
Na sio mpaka aje kwetu. Popote tu alipo aamue. Kikubwa hauwezi kitu bila kuomba.
Ni kweli.
Yaani huwezi kusema mimi kuanzia leo sitaki wapenzi.
Hawezi.
Hata Biblia imeandika sisi peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo ingia kwenye maombi muda mwingine, hata kama ni nusu saa, Mungu nisaidie, ongoza njia zangu, niongoze Bwana, nisaidie mwili wangu, Mungu nisaidie, nishike Bwana, nishike. Ukitoka hapo nenda kwenye kazi, ukitoka kwenye kazi basi tulia, omba. Yaani wewe usijione kwamba mpaka uende kule uongee na yule.
Tena mara marafiki rafiki huyu anakuletea habari. Yaani jana ile buzi langu Limenipa milioni 1.
nimechuna. Alafu nimeshakatia tiketi ya ndege leo. Nasafiri leo tutakuwa wote. Alafu yule kule yule maana amenizingua yule, amenizingua sana mimi mwama yule. Mtoto
Hayo lazima ya kuchanganye kabisa.
Lazima ya kuchanganye. Njia sahihi, wewe jaribu tu kujitenga na wale marafiki zako ambao mlikuwa mkikutana lazima mtupie habari za wapenzi wa chumba.
Tengana nao.
Umeona kitenge kipya kilichoingia nini na nini na nini, wewe achana nayo.
Amina.
Lakini pia jitahidi, ndio kama hivyo Dasifa alivyosema, kuomba. Jitahidi sana, hata kama muda utakuwa nao kidogo, basi jitahidi, jibidishe
kutaka msaada wa Mungu, maana wewe peke yako hauwezi.
Hauwezi kabisa.
Sisi hatukuweza wenyewe, tuweze kwa msaada wa Mungu.
Ni kweli kabisa. Alafu jambo lingine Dasifa, na ukitaka kujua kwamba kitu hichi ninachokifanya sio vizuri, unajua dhambi bwana, ifanye.
Ndio.
Lakini baada ya kumaliza tu pale utakapojisikia ni vibaya sana.
Kweli.
Sasa kule kujisikia vibaya
Dhambi ni nzuri kabla, yani kitu chochote kibaya ni kizuri kabla hujakifanya.
Ukikifanya shughuli yake, yani yale maumivu yanakuwa yamezidi kupita maelezo.
Kweli.
Basi tu jitahidi, mtu wa Mungu, mimi naamini utasaidika sana.
Amen.